For visas. Now, moving on, Taita Taveta Governor Andrew Mwadime has called upon Verra to uplift the ban against Wildlife Works Red Plus Carbon project at Kasigau, saying that if the project shuts down, both the community and the county will lose a lot, especially in education, health and community projects. Now, the authority had suspended Wildlife Works Red Plus project over allegations that some senior officers were involved in sexual harassment cases, as Hezron Kimari now reports from Maungu Wildlife Works.
Well, few months after Verra suspended a Red Plus project by Wildlife Works in Maungu in Taita Taveta County over allegations of some sexual harassment by senior officers at Wildlife Works here in Maungu, leaders and also other stakeholders in this county have come out to defend Wildlife Works project, and now they're saying, or they're asking Verra to kind of remove the suspension and allow Wildlife Works to continue with their operation, saying this company has actually supported many community, many projects in this county, and this is what the governor had to say.
Sisi kama county government tunasema hao ambao walikuja na kutoa stori za uvumi, mambo ya uvumi kuhusu Carbon Works, hatukubaliani na wao. Manake kuna hata mikutano kadha wa kadha tumejaribu kuulizia wananchi wale walikuwepo wakifanya kazi katika hili shirika la Kasigau Red Plus Carbon ama Wildlife Works, wengi wamesema hawajaona mambo kama hayo. So tunaomba sisi kama government kwa niaba ya watu wa hayo maeneo tano ambao wanafaidi katika hii mradi, wangesitisha ile shughuli yao na kuacha hawa watu wa Kasigau Carbon Red Plus waendelee na shughuli zao. Hivi sasa hili jimbo kila siku hulia, husema kwamba hamna hata kiwanda hata kimoja. Mashirika kama haya ndio yamesimama na jimbo, wameandika vijana wa kiume, kina mama zaidi ya 400, na hatuna kiwanda chochote ambacho kimefanya shughuli kama hii, na tuna encourage viwanda kama hivi kwa sababu changamoto yetu kubwa ni makazi. Sasa tukisema tena tuwapiga mawe hawa vijana tutawapeleka wapi? Sisi tulikuwa hata na program ya kuendeleza huu mradi ushike ile mahali ambapo ulikuwa haujafika, na vile vile Wakenya vile tunazidi kuendelea kufahamu masuala ya carbon, ninajua wakati mwafaka ukifika kila mmoja atakuwa anaelewa. Manake kuna wengine wanasema oh, tunapunjwa, lakini bado ile kidogo tunapata ni ndege tumeshikilia mkononi, sio ile ndege yuko kule mwituni. Tuendelee kupata hii kiasi, tunazidi kuendelea. Kama kweli twapunjwa, tutajua tu, na tukijua tutajua vile tutakavyofanya. Lakini kwa sasa hivi tunataka Kasigau Red Plus Carbon waendelee na shughuli zao. Ya, limekuwa kwa msaada mkubwa sana kwetu. Hata ndio tunaomba Verra wanunue carbon kwa Kasigau Red Plus Carbon. Linasaidia wananchi wale ambao hawajiwezi kabisa. Na kwa mambo mengi nimesema, masuala ya maji, masuala ya mashule, masuala tofauti tofauti na makimazingara, hata mahospitali. Juzi tu tulikuwa tunafungua hospitali hapa Kajire, imejengwa na hawa Kasigau Carbon, na hiyo hospitali pekee inahudumia watu zaidi ya 2,000. Wao wenyewe waliposikia hiyo taarifa walichukua sheria na wakaitekeleza
Tendo kama hilo kwa wafanyikazi unakashifu?
kabisa, na wale ambao wamefanya kitendo kama hiyo na wengine pengine kama wapo hata katika shirika lote ambalo linafanya katika hili jimbo letu la Taita na Taveta, tuna kashifu kwa kila kona.
Kila pembe tunakashifu, hatutaki vitendo kama hivyo.
Well, and that was the county governor Andrew Mwadime appealing to Verra to remove the suspension against Wildlife Works REDD+ project here in Maungu, saying the project has actually transformed many lives in this county. Reporting for KTN News from Maungu at Wildlife Works Center, I'm Hezron Kimari.
Interesting development right there in that county. Now, as more small-scale farmers in the country